Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu mimi naitwa Elibariki Yeremia. Kwa kweli namshukuru Mungu, nimeona ukuu wa Mungu na nimeona Mungu akinitendea. Kuanzia ile semina siku ya kwanza Jumatano nilikuwepo.
Ndio.
Mungu akaendelea kunihudumia. Siku ya pili ambaye ni Alhamisi, Mungu akaendelea kunihudumia. Siku ya jana sasa ambayo ndo siku ya tatu, baba akasema mtu asikose hata mmoja. Nikamwambia Mungu, mimi naomba na kuomba, najua familia yangu, baba yangu na mama wote walimtumikia shetani, walienda kwa waganga sana mpaka hata leo hii. Katika familia yetu sisi tuko wa 9, lakini mimi pekee ndo mtu ambaye nimechagua njia ya Yesu.
Hongera sana.
Wakati baba anafundisha somo la mizimu, mimi nikajua kabisa wazazi wangu wanatumikia mizimu. Lakini jana wakati nakuja huko nikamwambia Mungu, leo ni finali. Leo shetani, leo ni kwenye penalty. Leo tunaenda penalty. Najua kabisa leo tunaenda kwenye penalty. Leo ni mwisho kabisa. Yale yaliyojificha yote yataonekana na yatadhihirika na nitayaona kwa macho yangu.
Amen.
Wakati jana baba anasema, wana wa Mungu msikae kimya, msikae kimya, ombeni, ombeni, ombeni. Mimi huku naomba nasema mbona sianguki? Mbona vile vitu havipo? Nikafikiri kuanguka labda ndo zinaondoka. Hapana. Tukaomba, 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 tukaomba. Nikazivunja, nikasema roho iliyokaa mbele ya gari, kwenye gari, kwenye nini, kwenye kitanda, kwenye nguo, pengine kwenye jasho, pengine kwenye nini. Nikajitakasa, nikajikomboa huko. Sasa ile sehemu na baba alivyomaliza jioni hapa, tukaondoka. Kuna baba mmoja ni mtumishi hapa, alivunjika mguu wake. Akanambia, rafiki yake akamwambia, Bariki, nakuomba, naomba rafiki yangu umshushe kama jana pale Mianzini, alafu atachukua bajaji. Nikasema sawa. Wakati nimefika pale Mianzini, rafiki yangu ameenda kumfungulia yule baba milango, ampe na yale magongo nini? Yale fimbo za kutembea zile.
Ya kumsaidia kutembea ndio.
Nikamwambia hapana, funga huo mlango, unaenda wapi? Tunaenda hapo juu. Nikamwambia acha nikupeleke. Vile nimempeleka tu nikamshusha. Ukweli tulikuwa tumetoka hapa spidi 80 100, 80 100. Wakati tumefika kumshusha tu yule baba, tumetoka tu pale tunakaribia lami, gari kaleta shida. Nani kakatika. Tukasema, nikamwambia marafiki zangu, rudini kwenye gari tumshukuru Mungu. Mungu ametenda. Tulikuwa tumekimbia gari huku lakini haikuleta shida, pengine tungeanguka zaidi hapa. Sasa Mungu ametusaidia. Tukarudi tukamshukuru Mungu. Tukasema sasa fundi tunampata wapi? Hapo po fundi iko hapo. Hapo po pembeni tu. Tukamwambia samani, tutampata wapi fundi? Akasema fundi ni mimi. Tukamwambia na sisi tumetoka kanisani. Akasema mimi mwenyewe nimetoka kanisani. Nikamwambia basi naomba tusaidie. Akatusaidia. Tukasema ile roho zimeshindwa. Sasa tumemaliza kutengeneza gari pale, tukaenda nyumbani. Wakati tunaenda nyumbani, nimewashusha watu wote. Sasa mimi naelekea kwangu. Nikamwambia Mungu, sasa zile roho kwa kuwa sasa zimeshindwa, ninakuomba sasa nikuone wewe Mungu ukinitokea ukisema na mimi wazi wazi.
Sawa.
Kwa kweli nilivyofika nikamwambia Mungu ili nione, nikuombe ishara. Nikamwambia Mungu naomba leo mvua inyeshe. Leo mvua inyeshe ndio nitajua kama umenibariki na nitajua hivi roho havinifati tena na havitakuwa na mimi tena.
Amekuwa Gideon.
Sasa usiku nimelala, nikachungulia dirishani mvua ikunyesha, nikarudi kulala.
Sawa.
Nikamwambia Mungu, nikatoka nje tena. Wakati nimepaki gari ndani ya geti pale, nikapiga magoti, nikamwambia Mungu, si nimekwambia mvua inyeshe, naomba leo nione, leo nikuone, tumeambia tukupime kwa magumu. Sasa leo mimi nakupima hivi ili nijue vile vitu vyote leo vimeondoka. Ilifika saa 8 saa 9 nilienda, mimi ni mzaliwa Karatu. Nikaona mvua imenyesha ule ukanda wa Karatu kweli kwa ulimwengu wa roho. Mvua imenyesha, niona mito imejaa maji, mito imejaa maji. Lakini sasa kwenye hiyo mito kujaa maji, tukaona mbele, naendesha gari. Tukaenda mbele, niko na marafiki zangu. Nikaenda mbele, ile kwenda mbele sasa hamna njia tena. Tukashuka, tukakuta vinyoka vyeusi, vyeusi vyenye rangi rangi, vyeusi vingi vinanishambulia mimi tu, haviwashambulii wale, vinanishambulia mimi tu, lakini havikunizuru vile nyoka.
Nikasema Mungu kweli hivi viroho kama baba alivyosema vimerundikana rundikana kama zege, zimekuwa nyingi hivi viroho. Kwetu hamna aliyeokoka hata mmoja. Sasa hivi roho nimeviona na vimeshindwa kwa sababu havikuning'ata vile nyoka, havikuniuma.
Oh.
Wakati tumekosa njia ya gari kupita, tukawa tunarudi. Sasa hiyo sina gari tena, natembea na miguu. Nimeona mashimo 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 mashimo. Naambia wale marafiki zangu, wale nyoka hawa hapa, angalia walivyojaa, wako watatu watatu, wako wanne, wako watatu watatu, shimo ni nyingi na nyoka ni nyingi. Nikasema oh, zimeshindwa, zimeshindwa, hakuvinizuru. Mimi namshukuru Mungu, nimemwona Mungu kweli, na Mungu yupo jamani, tukikaa mbele zake atatufanyia mambo mengi sana.
Na Mungu akakubariki kabisa.
Amina baba.
Mungu akubariki sana. Mpe Yesu makofi kabisa.